Mimi ukiniona nakuja uwanja wa Taifa kwenye mechi ya Simba ambayo haituhusu, ujue nakuja kumwangalia my favorite striker Kibu Denis.
Unamkubali sana Kibu.
Namkubali sana Kibu Denis. Mashabiki wa Simba wanashindwa kuelewa kwamba kuna the form is temporary but class is permanent. Kibu Denis huyu ni striker ambao walimchukua mpaka wakampa uraia kama unakumbuka brother. Kwa hiyo Kibu Denis style of play ya timu haimruhusu yeye kufunga magoli. Kwa sababu Kibu Denis ni striker ambaye misingi yake ya football, basics za football, amefundishwa kufunga magoli akiwa kwenye box. Lakini ile uwezo ukaniambia Sakho anakuja kama kiberenge na yeye atoke kama kiberenge afunge magoli, utabaki unamlaumu Kibu Denis. Lakini to my side Kibu Denis ni mchezaji mzuri na timu yote Tanzania anacheza kasoro Yanga Afrika.
Kasoro?
Yanga Afrika.
Kipi kinawaaminisha iko?
Kwa sababu Kibu Denis tunaona style yake ya play. Kwani sababu ya Simba kumsajili Kibu Denis ni nini? Walivutiwa na huduma anayotoa Mbeya City, ndio maana wakamleta Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi sioni kama Kibu Denis ni mchezaji mbaya kwa my side. Huyo anakuambia mchezaji mbaya Kibu Denis, ujue labda ametumia unga brother, huwezi ukajua, au ametumia ngada.
Ila Yanga hawezi kucheza.
Yanga haiwezi kucheza kwa sababu hata mguu mmoja wa kushoto wa Aziz Ki ni kikosi kizima cha Simba. Kuniambia nakuja Simba, nakuja kwenye mechi za Simba kuangalia kama watapata matokeo ni uongo, kwa sababu maji alishajitenga na mafuta siku nyingi. Yeah. Unaongea na mimi timu yangu kufungwa. Yaani NBC mdhamini wa ligi tokea naingia mpaka sasa hizi hajai kuiona Yanga Afrika ikifungwa na hela zake alizoweka. Kwa hiyo mimi sidhani kama Simba wanaweza wakatupa pressure. Labda Azam wanavokuja sasa hizi wanatutia pressure. Lakini Simba tunajua hata akishinda hapa inakuja atakwama. Hawana mwendelezo mzuri wa ushindi.
Unaona unbeaten mpaka lini?
Unbeaten naiona mpaka Simba watapoamua kuwa makini na ligi, maana hizi timu nyingine kwa mechi ya Singida mnategemea striker Deus Kaseke atufunge goli pale, mnategemea Meddie Kagere atufunge goli, au mnategemea kina Boxer waweze kuwazuia kina Fiston Kalala Mayele? Uongo.
Mnatuaminisha nini hapa sasa Yanga?
Tunawaaminisha kwa sababu tuna kikosi kizuri.
Yaani kwa nini umtaje Kaseke, umtaje Boxer, wasiwafunge Yanga?
Alafu
Mnatuaminisha nini?
kwa sababu nikisema nipeleka huku unataka niaminishe kwamba wale waliokuwa kule ni wameprove failure, lakini mchezaji kama Deus Kaseke haja prove failure. Tumemwona katoka kuwafunga Simba. Tena katoka kuwafunga mbele ya mabeki ambao wanasifia ni wazuri. Kafunga goli mbele ya beki bora wa NBC Inonga Baka. Kwa hiyo mimi sio Tanzania nzima wachambuzi wote wanamuimba Dario, lakini nikwambia uniletee namba za Dario hapa, hajapishana kidogo na Dennis Nkane ambaye anaingia mwishoni mwishoni kumalizia mchezo. Kwa hiyo mimi sidhani kama wachezaji wazuri kiasi hicho. Labda ukimtoa yule Bruno Gomez. Bruno Gomez ni ana class zaidi ya Chama, lakini kwa sababu yuko Singida basi hivyo.
Wakisema wananchi mnamtaka mmoja kati ya wale, tutamhitaji nani?
Kwa timu yangu ile pale sasa hizi. Timu yangu sasa hizi nitamchukua Dario Federico, lakini without disrespect Bruno Gomez nitamchukua Dario kwa sababu mahitaji ya timu yangu anamtaka Dario Federico kuliko Bruno Gomez, kwa sababu kati sisi tumeshiba. Una Babu Kaju kiungo Bamia, Dario wa nini? Una Aucho, una Mauya, lakini kwa sababu nikiangalia wingers zangu bado sijadeliver kitu ambacho nilikuwa nafikiria, lakini ndio hivyo, ndio sababu ambayo itanifanya mimi nimchukue Dario, lakini sio kwamba nitamchukua Dario kwa sababu ameonyesha kitu kikubwa sana. Ni kwa sababu namba zake ni kubwa kushinda baadhi ya wings zetu za pembeni.